Hapa kwanza nikwambie Dr. Sule yuko sahihi sana kwa asilimia kubwa kutokana na elimu anayoitumia.
Okay.
Kwa sababu tuchukulie mtu ameitwa na majini, ameenda kwa shehe kutibiwa, anafanywa nini? Ni kama hivi alivyosema Dr. Sule, anasomewa. Si tuko sawa?
Mhm.
Na yuko sahihi kwa sababu katika hiyo milioni 100 mpaka leo hii hapo hadi unanionyesha hapa wewe, mimi unajua ndo nimekutana nayo hapa, lakini mpaka hapo manake kungekuwa hayuko sahihi.
Hiyo clip we.
Tukisema Dr. Sule hayupo sahihi, angetokea mtu kama mimi.
Mm.
Japokuwa mimi nafikiri nimejiingiza tu kwa sababu yeye kataka mashehe duniani, lakini akisema mganga yoyote mimi nataka 100 watu.
Ndio. Mm. Ungewapo
Sio watano, mimi nataka walete watu 100 na hiyo milioni 100.
100.
Kuna, unajua kupandisha majini kuna staili nyingi.
Mm.
Kuna ambaye anadondoka anakauka. Kuna ambaye anadondoka anapiga makelele yanayoeleweka, yani maneno yanayosikika. Kuna ambaye anapiga makelele kwenye maneno yasiyosikika. Kuna ambaye anatoa mapovu, kuna mwingine analia, kuna mwingine, yani kuna matukio mengi mengi ambayo yote tunaenda kuyatafsiri kwamba kapandisha jini kama ilivyozoeleka kwa lugha hiyo.
Mm.
Sasa hapa amemaanisha Dr. Sule kumtibia huyu mtu, ndo kaweka wagonjwa watano kwamba ukiwatibia hasa kwa kunukuu vile kwamba shehe yoyote duniani, ina maana pale kalenga kwenye sekta yao peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Ila angesema mganga yoyote duniani, mimi nataka anipe 100 watu. Yaani hiyo sio ya kubahatisha mzee.
Mm.
Yaani sio ya kubahatisha.
Uhakika kabisa.
Mimi naweka jeshi langu pale, yani timu Hega kaa pale, wewe jasusi nani tunawatumia. Maana kwanza kama tukawatumia wale, sisi tunamtolea watu 10 10 ujue.
Mhm. Okay.
Afu hadi muda nakupa ni kwamba hiyo mimi nakupa wiki 2 kwa sababu watumia wengi. Yaani mimi nataka watumia.
Ndio.
Kwa maana watu watano wenye sifa hiyo mimi hata kwenda siendi, hiyo kazi ndogo sana. Vijana wangu tu wanamaliza.
Au unatuma vijana wako tu.
Wanamaliza tena mmoja. Sasa kwa hili ina maana ya kwamba kwa uchunguzi unajua huyu mtu anateseka kwa ajili gani. Kwa mfano Dr. Sule hapa akiniletea watu 100, wagonjwa 60 hadi 70 watatoka katika herufi F R H T L X. Yaani hizi herufi 6 zitatengeneza idadi ya watu wengi zaidi, manake hao ndio wagonjwa wakubwa wa matatizo hayo. Huyu mtu akipelekwa kwa shehe, huyo F au R, H au T, yupo anayekwenda anasomewa na anapona na wala asumbui.
Okay.
Na yupo ambaye anakwenda anasomewa na aponi na anasumbua na anamaliza mashehe wote. Ndio maana nimekuambia Dr. Sule yuko sahihi. Sasa utofauti hapo uko wapi? Nini kinachomponyesha? Huyu msomaji hajawahi kugundua kwamba nini kinachomponyesha huyu mteja wake.
Mm.
Kwa nini hajapona? Huyu msomaji hajawahi kugundua kwamba kwa nini huyu hajapona. Kwa hiyo wengi wanafanya matibabu lakini hawajui kitu wanachokifanya, na ndio maana watu wamekaa katika mlango wa kuona jini, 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 jini. Sasa hicho nilichokisimulia hapa ndicho kinachoitwa jini.
Mm.
Na hiki nilichokisimulia hapa katika hizo herufi ndicho kinachowathibitishia watu kwamba kuna uchawi amerogwa.
Okay.